Kazi mo baby, kazi mo, hizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi kazi moja. Msema kweli kama kawaida. Nimeangalia sana watoto yetu wakina Babu Owino. Of late sijataja Babu Owino. Ni rafiki. Lakini ukiangalia vizuri kila mtu anataka umaarufu ya kisiasa. Tukiangalia Sifuna ni umaarufu ya kisiasa kujionyesha they are very popular. Hakuna kitu kama hiyo. Wakina Osoti. Hao vijana Gen Z hawapigangi kura. Wanaweza kukushangilia wakushangilia, lakini ukifika kura hakuna. Hao watu wamekomaa wakiangalia Sifuna na kina Babu Owino, Osoti ni vimtoto vidogo. Watu ile wamekomaa wanaona hapa kuna mchezo. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi tuende kazi. Nimeangalia sana mikutano yao. Kusema ukweli, Babu Owino ako na Kalonzo. Sifuna ako na Gachagua DCP na huyu Babu ni Wiper. Osoti wako wote klasi moja. Nimeona ni mtu mkubwa kama baba yao. Senator wa Kisii Onyonka Richard ako nao. Kamtoto kadogo kutoka Kisii huko Umachoge Borabu Obedia kako huko, na huyu afanyangi kazi. Kitutu cha Che MP Kibagendi ati wako sasa kwa mrengo ingine. Hao watu ukiangalia Sifuna ni mtu alitoka kwa chama baba akiwa hai, ni mtu wa Gachagua. Babu Owino ni mtu wa Kalonzo. Hao wengine wa Kisii nimetaja wakina Onyonka na ako kamtoto Obedia kako kwa Matiang'i. Ukiangalia vizuri, tuongee ukweli. Hao watoto hawajui siasa vile inaenda. ODM mko watu kumbavu sana. Kama ni Uhuru Kenyatta mungemalizia hao watoto watoke kwa chama, muwafukuze, ndio wasikue wanatumia ODM kwenda kwa ground. Kutoka kesho Monday mnafaa mzee Oburu. Wale watu wanasimamia kina Simba Arati, mfukuze hao. Mwingine aingie DCP, huyo ni Sifuna, mwingine aingie kwa Kalonzo, ndio akikucha Luo Nyanza ama Western ama Kisii wauze candidates zao, tuone vile watauza hao. Siasa sio hii kitu unafikiria unaingia chuo unafikiri watu wanakupenda. Ila mtu anapendwa Kenya hii kuliko hii takataka yote, hata wale wako kwa rais. Hata hao watu wengi wako kwa rais, vibunge, viseneta, ni kazi mochoi. Msemo kweli. Ila kitu unaweza sema, Sifuna atolewe kwa chama. Babu atolewe kwa chama, ndio chama ikuwe na nguvu. Osoti atolewe kwa chama. Wote wale wako kwa chama, sababu wanapinga hawataki rais. Wacha niulize ukweli, hivi mtoto vilikuwa vidogo, vilikuwa vinajipangusa makamasi. Huyu Ruto ndiye alitetea papa. Wale waisi hatari Simbiri Nyamoibi HUN Onkembo Nyangoli waisi mang'a walibia papa kura, tunawachua Uhuru Kenyatta ni mtu ako hapa ako huko. Wale waisi tunachua waliibia papa kura, wakina Murathe waisi wa Kebsha Wale watu hatari waisi Simbiri Nyamoibi ndio hao vijana wanaenda kutetea. Maajabu sana. Waisi hatari kwa wakati wa Uhuru Kenyatta, wale waisi waliiba pesa, Uhuru Kenyatta akafunika hao pesa. Mwizi hatari Simbiri Nyamoibi Kenya hii, na nimesema kitambo ni Uhuru Kenyatta mwizi mbaya. Aliingia akiwa na kiu kama ya baba yake kuiba mashamba. Huyu Uhuru Kenyatta aliiba pesa ya Eurobond. Raila akaongea, sijui kama alipewa pesa akanyamaza. Aliiba pesa ya Eurobond yote.
Hii pesa ya Kemsha, wakina Wamurate waliiba pesa. Wakikuyu wengi, hata huyu Sabina Chege alikuwa huko, tuongee ukweli, alitajwa. Wakifungua kesi ndio tutajua ukweli. Waliiba waisi hatari. Wengi wanakimbia kwa Ruto ati two term, two term kusurvive. Wale waisi hatari wameiba pesa ya Kemsha ni Wakikuyu. Mimi nimeoa, mimi ni shemeji wa Wakikuyu. Wale watu waliiba na sio mwingine, aliiba pesa ya NYS. Uhuru akafunika pesa mingi, pesa ile na gunia. Kama ni Amerika angekuwa jela ameozea. Ni kwa Kikuyu na ni masemeji. Ndio hao vijana wanatetea. Waisi hatari simbiri nyamwibi ongemo. Wale watu wa huduma namba, Matiang'i ndiye alikuwa na kila mara huduma namba, huduma namba. Waisi hatari ni Matiang'i. Kupitia kwa huyu Uhuru Kenyatta, waisi thieves. Saa hii wako Holy Maria. Kompyuta. Ati watoto watapewa kompyuta kila Kenya mzima, pesa ikakurwa. Ni waisi sababu ya Uhuru Kenyatta. Thieves. Saa hii mnasema Uhuru Kenyatta iko, saa hii ndiye ana control kila kitu, anataka kila kitu. Hapana. Uhuru ndio shida Kenya hii. Alikopa akakopa akakopa pesa, ndio maana president analipa analipa analipa, amuoni. President saa hii tangu aingia hajakopa vile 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 Uhuru alikuwa anaiba. Mwizi hatari Kenya hii ni huyu Uhuru Kenyatta na watu yake. Alafu mtoto kama Babu Owino, Sifuna, Orengo, mtu kama Orengo mzee, takataka mingi inaingia inataka kuharibia rais. Na tunawajua thieves. Waizi tupu. Ati sasa mnatetea Raila Amolo Odinga alishinda kura 2027. Ruto alileta kura yote. Najib Balala alileta kura yote. Musalia Mudavadi, Joseph Onyaga. Wakaiba wale waisi waliibia Raila ni kwa Kikuyu, tuseme ukweli. Huyu amekufa na akufe, Kibaki sio mtu mzuri. Yeye ndiye alileta shida Kenya, watu kuuawa sababu aliiba kura. Alishinda 1.8 million votes. Akakuwa sworn in. Since independence mtu anakuwa sworn in Uhuru Park. That time. Yeye akakuwa sworn in usiku. Chief Justice Gichuru alikuwa Mkikuyu. Hii takataka ilimtangaza ikakuja ikakuwa na sijui ni kansa ama ukimwi. Mungu alimulaani Kivuitu sababu ya kuibia Raila kura. Alafu sasa nyinyi hamkumbuki history. Mnataka kutuambia vimtoto kama Babu Owino, kama Sifuna, kama Osoti, nyoko mingi, nyoko nyoko mingi ati Orengo. Mtu alileta hii kura ni Ruto. Ruto alimwambia don't sign any document, wewe ndio umeshinda kura. Kama ni Kibaki achukue prime minister, wewe ukuwe president. Raila akakimbia bila kusikiza Ruto. Ruto tumupee time yake aongoze Kenya na hakuna mtu wa kumtoa. Ako na referee, ako na linesman, yeye ndiye anaprint kura, uleta unyoko nyoko. Kama Kibaki aliiba kura. Aliiba kura. Akakuwa sworn in. Ai, huwezi toa Ruto namna hii. Hiyo nyoko nyoko yenu ya ukumbavu, ya upralifaki nipeleka huko. Vimtoto kama hii ODM, tufukuza hivi mtoto viende vifanyie Gachagua kampeni na Watermelon mwenye alikuwa spoiler. Aliiba chama cha ODM original. Huyu huyu kupitia kwa Manzo ndio Raila asisimame, sababu alikuwa amelipwa na kwa Kikuyu na Kibaki. Alafu ndio baadaye akakuwa deputy, sio hata deputy, ilikuwa vice president. Mtu mkora. Ukiwa Mjaluo fikiria vile huyu alitesa Raila kuiba chama cha ODM, kama sio yule Mumeru alikuwa anaitwa nani huyo? Imanyara ndiye alipeana hii chama akaokoa, na Raila akashinda, wakaiba. Watu ambao wameleta hii shida Kenya sio kwa ukabila, ni kwa Kikuyu, sababu waliibia Raila kura. Kibaki akaiba kura kuliko aseme Raila ndiye alisema Kibaki tosha, Kibaki tosha. Hakuna asanti. Asante ya punda ni mateke. So hivi mtoto viende, sio hata klasi yangu. Mimi nikienda Kenya mzima watu wananishangilia, sio kama hivi mtoto. Vimtoto ndogo, vimtoto vichanga, useless idiots. Aya kazi mo Kipchumba Joy. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.